Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Msitu wa hifadhi ya kijiji cha Mamboya kilichopo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro upo hatarini kupotea baada ya watu wasiofahamika kuvamia msitu wa kijiji hicho na kufanya shughuli za ukataji miti na uchomaji wa mkaa. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Majid Mwanga amelazimika kufika kwenye eneo hilo na kuitisha mkutano wa dharura na wakazi wa kijiji hicho, ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Mamboya Seif Rajab amedai kutojua taarifa za uharibifu wa msitu huo. Kwa upande wake, mhifadhi msitu TFS kanda maalum ya Dumila Henry Malia amewataka wananchi kutunza msitu huo kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo.
Kwa viongozi wa vijiji vyote vya wilaya ya Kilosa ambao wanafanya shughuli za uvunaji na uharibifu wa misitu yetu hawana nafasi katika wilaya hii. Ni bora wakaondoka wakatuachia misitu yetu. Sisi tutaondoka, misitu itafanyaje? Itabaki. Kwa wewe kama unatamani sana msitu, wewe jitafutie nafasi tuondoka, tuachie msitu wetu. Na wale ambao wanasema TFS hawahusiki na misitu wanakosea mno, Mheshimiwa Diwani. Tutawashughulikia mpaka wafurahi.
Tuseme ni majangili ambao wanaingia kwenye hifadhi ya kijiji na kufanya taratibu za uharibifu, kuharibu mazingira bila idhini yetu, lakini na sisi hatukuweza kujua kwamba kuna watu wa namna hii, kwa sababu hakuna mawasiliano kati ya hawa watu na sisi.
Wananchi na jamii nzima inayozunguka maeneo haya kutunza mazingira, kwa sababu haya ndio mazingira halisi ya vyanzo vya maji na ndipo wanapopata rasilimali. Kwa hiyo kama watatumia kwa uendelevu, ina maana hata vizazi vijavyo watakuja kunufaika na rasilimali iliyopo katika maeneo haya.